Mtakatifu, mtakatifu Baba ukae juu mbinguni, tunakukaribisha utawale hapa, utamalaki hapa tunapojifunza neno lako na tunapojifunza sheria ya mirathi. Mungu Baba, ukaongee na wote waliopo kanisani na wale wote ambao wanafuatilia katika mitandao na katika makundi mbalimbali. Baba, nitumie kama unavyoona inafaa niweze kufikisha ujumbe wako kwa ajili ya Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Ndugu zangu, nilipotea kidogo lakini sasa nimerudi. Leo nitasisitiza au nitaangalia zaidi sheria ya mirathi na taratibu zake na pia namna mali za marehemu zinagawiwaje kisheria. Lakini pia nitamalizia katika swala zima la watoto waliozaliwa nje ya ndoa, haki zao ni nini, na pia swala zima la wosia. Mara ya mwisho tulizungumzia kwa nini Mungu alileta sheria, na tukasema kwamba sheria za Mungu ni mwanga, ni nuru ya kujua mipaka yetu ya kuifahamu dhambi na kuiacha, na kwa kafara ya sadaka ya Yesu tutaishinda dhambi. Hii inatoka katika kitabu cha Warumi ile sura ya 3 mstari wa 24 mpaka 26. Kwa hivyo bila sheria hakuna dhambi. Sheria ililetwa na Mungu ili kufunua dhambi, na sheria haikomboi. Ni kwa neema tu ya Yesu Kristo, tukimwamini na kufuata maelekezo yake na kutubu dhambi, tutakombolewa na tutaurithi ufalme wa mbinguni. Nije kwenye haki za msingi za raia. Haki za msingi za raia zinatamkwa katika tamko la Umoja wa Mataifa lenye kuelezea haki 30, yani Universal Declaration of Human Rights ya mwaka 1948. Nianze kufafanua zile haki za msingi za raia. Kila binadamu ni huru na yuko sawa na binadamu mwingine. All human beings are equal and free. Kuzaliwa huru na usawa na binadamu wengine, utu wa binadamu lazima uheshimiwe. Hiyo ni haki ya msingi katika mataifa yote duniani. Haki nyingine ni kwamba kila mtu asibaguliwe. Mtu asibaguliwe kwa sababu ya rangi yake, kabila, jinsia, lugha, dini, maoni na mlengo wake wa kisiasa, au taifa lake, au mali zake, au alikozaliwa. Misingi mingine ni haki ya kuishi na kulindwa haki hiyo, the right to life and security. Haki ya kujieleza na kutoa maoni, haki ya uhuru wa kuabudu. Hivyo vyote vinazingatiwa katika katiba yetu ya Tanzania ya mwaka 1977 kama ilivyorekebishwa kutoka muda na baada ya muda. Kwa vile muda hauniruhusu niende kwenye sheria ya mirathi. Sheria ya mirathi hapa nchini inatawaliwa na sheria mbalimbali kulingana na maisha aliyoishi marehemu. Kwa mfano, kama marehemu anaamini mambo ya kimila, basi sheria za kimila zitatawala. Kama ni Muislamu anaamini katika dini ya Kiislamu, sheria za Kiislamu zitatawala. Au kama anaamini katika sheria za nchi, basi sheria za nchi zitatawala. Sasa sheria muhimu inayotawala mambo ya mirathi inaitwa The Probate and Administration of Estate Act, ambayo inaelekeza namna gani mtu akifa bila wosia, hiyo sheria inaeleza nini. Taratibu za mirathi zinatawaliwa na sheria inaitwa The Probate and Administration of Estate ya mwaka 63 ambayo ilirekebishwa mwaka 2009. Lakini pia kuna sheria za wenzetu wa Hindi inaitwa Indian Succession Act. Hii ni sheria ambayo inatawala kwa wale ambao sio wa Afrika. Lakini pia kuna sheria ya Waislamu inaitwa Islamic Law au Sharia Law. Sasa bila kupoteza muda mwingi niende moja kwa moja. Marehemu anatambulika Akifa bila kuacha wosia halali kwa mazingira yafuatayo. Moja, hakuacha wosia. Hata kama aliacha wosia, wosia huo si halali. Wosia huo hautaji mali za marehemu itagawanywaje kwa ndugu wa marehemu. Taratibu za kushughulikia mali ya marehemu. Taratibu ya kwanza ni kikao cha familia. Marehemu anapofariki bila wosia, ndugu lazima wakae pamoja, wamchague mtu mmoja ambaye atakuwa msimamizi wa ile mali ya marehemu. Unapoteuliwa kuwa msimamizi, haimaanishi wewe utachukua mali zote. Unasimamia tu na zigawiwe kwa mujibu wa sheria. Na mali za marehemu huwa zinagawiwa warithi, watoto, mke wa marehemu na wale ambao ni damu moja ya yule marehemu. Msimamizi wa marehemu lazima orodheshe mali zote za marehemu, inaitwa inventory, na kuhakikisha kwamba zinagawiwa kwa wale warithi wa marehemu. Lakini katika maisha yetu tunafahamu mara nyingi kina mama wanasahaulika na wananyanyaswa sana pale ambapo baba kwa mfano amefariki. Ndugu wa marehemu wanaleta ubabe, wanamfukuza yule mama na wanachukua mali zote. Hiyo si sahihi hata kidogo. Kuna swala la mtoto kuzaliwa nje ya ndoa, illegitimate and out of wedlock children. Nitaeleza baadaye. Wajane wamekuwa wakinyanyaswa sana katika mazingira ambayo yanamfanya mjane akose amani kwa sababu mume amefariki, na ndugu wa marehemu wana tabia ya kusema kwamba ndugu yetu amefariki, ile mali ni yetu. Lakini pia kuna sheria ya mtoto ya mwaka 2009. Sheria ya mtoto ya 2009 inamtambua mtoto hata kama amezaliwa nje ya ndoa. Hata kama amezaliwa nje ya ndoa, as long as mzazi anamtambulisha kwenye familia kwamba nilichepuka, lakini huyu mtoto ni wetu. Kwa hiyo itakapokuja katika swala la kugawana mali, mtoto atazingatiwa katika mgao wa hiyo mali. Mahakama zetu zinatambua jambo hilo, na ikithibitika kwamba mtoto amezaliwa nje ya ndoa lakini ni mtoto wa marehemu, basi sheria itatambua. Wosia. Kuna aina mbili za wosia. Wosia wa kuandika tunaita written will. Wosia wa kuandika ni lazima uzingatie matakwa yafuatayo. Moja, lazima ambaye ni mwandishi wa wosia aandike anataka nini zile mali zake zigawiwe, na lazima aoneshe nani atafaidika na mali hizo. Lazima awe na mashahidi wawili ambao hawafaidiki na hiyo mali ya marehemu, na pia lazima asiwe ndugu wa karibu wa marehemu anapoandika wosia huo. Lakini vivyo hivyo tumekuwa na migogoro mingi sana ya mambo ya wosia. Aina ya pili ya wosia ni wosia wa mdomo, oral will. Wosia huu unahitajika kuwa na mashahidi wanne. Kwa hivyo unapotamka kwamba nitakapokuwa nimefariki basi mali zangu zitagawiwa kwa utaratibu huu, lazima kuwepo na mashahidi wanne, na mashahidi hao wawili wawe ndugu wa marehemu, na wale wawili si lazima wafaidike na mali ya marehemu. Nini maana ya wosia halali? The valid will. Mwandishi wa wosia lazima awe na miaka 18 na kuendelea, lakini pia awe na akili timamu, na kwamba wosia unaoandikwa uandikwe na yule mtu akiwa huru bila kushurutishwa na mtu yeyote. Wosia utataja mtu ambaye atatekeleza matakwa ya huo wosia, tunamuita executor. Wawepo mashahidi angalau wasiofaidika na hiyo mali na pia si warithi wa mali za marehemu. Na wosia huo utaje hizo mali ziko wapi na zitagawiwa kwa utaratibu gani. Kwa hiyo tunashauriwa tuandike wosia. Usipoandika wosia, utakapofariki wataanza kugombania ndugu mali, na mara nyingi watoto na wajane wanadhulumiwa sana. Kwa hiyo ni vizuri kuandika wosia. Lakini pia katika uandishi wa wosia Ni lazima izingatiwe zile taratibu za wosia. Mara nyingi mtu anaweza kujiandikia tu wosia. Unapoandika wosia lazima awepo mtu anayeshuhudia. Mara nyingi unaweza kumtafuta wakili akafanya hiyo kazi ya kuandikia wosia, lakini lazima kuwepo na mashahidi wawili ambao wanathibitisha nini umetamka kuhusu wosia wako. Ninapozungumzia haki za mirathi, haki za mirathi ni kwamba unapofiwa na yule marehemu hakuacha wosia, jambo la kwanza ndugu lazima wakutane, watoto wa marehemu, mama wa marehemu, ndugu wa karibu wa marehemu. Katika kikao kile lazima ateuliwe mtu mmoja ambaye anaaminika kwa namna ambayo atakuwa anafanya haki katika mali ya marehemu. Mtu huyo tunamuita administrator of deceased estate. Kama ni mwanamke tunamuita administratrix, kama ni mwanamume tunamuita administrator. Mnapokubaliana na mali ya marehemu imetajwa, imeandikwa kwenye kikao, kazi inayofuata ni kwenda kufungua shauri mahakamani. Kama mali si kubwa sana, mnaweza kwenda mahakama ya mwanzo. Kama mali ni kubwa kidogo kulingana na fedha au na ukubwa wa ile asset, mnaenda mahakama ya wilaya. Kama mali ni kubwa zaidi, basi mnaenda kwenye mahakama ya mahakama kuu. Siku hizi tuna kitu kinaitwa family court. Kule Temeke kuna ile one stop center ya mahakama, ndio mahakama ambayo kama mali ni kubwa mnaenda kule. Atakapofika ule msimamizi ambaye mmemteua, anajaza form. Kuna fomu maalum ya kujaza ufunguaji wa mirathi. Jaji atapangiwa siku ya kusikiliza kesi, lakini yule msimamizi wa mirathi ambaye anapeleka ile maombi atapewa siku 14 zitatangazwa kwenye gazeti, ili mtu yeyote ambaye anadhani yule hawezi kusimamia ile mirathi waweze kupinga mahakamani. Kama hakuna pingamizi, basi jaji atatoa maamuzi kama ambavyo ndugu wamekaa na kugawia ile mali kwa warithi wake. Kama itatokea mke wa marehemu au mjane hakuhusishwa na hiyo mali, ninawashauri wajane, tafuteni wanasheria ili waweze kuweka pingamizi ili ile mali pia izingatie kuwepo kwa wajane. Mara nyingi wajane wanaonewa sana. Ndugu wa kiume wanapoona huyu mjane, basi wanavunja hata nyumba, chumba cha marehemu, wanachukua mali zote. Hiyo si haki hata kidogo. Kwa hivyo tuna sheria zinamlinda mjane, zinalinda watoto, zinalinda pia watoto waliozaliwa nje ya ndoa, kwa sababu kuna unaoa mke lakini ushazaa mtoto nje ya ndoa. Kwa hivyo kama ni mme au ni mke, lazima umtambulishe ule mtoto ajulikane katika ukoo kwamba huyu ni damu yetu, japo amezaliwa nje ya ndoa. Inapokuja katika mgao, na yeye atafikiriwa kama watoto wengine wa familia. Inawezekana asipewe kiasi kikubwa cha mgao, lakini lazima atambulike katika mgao huo. Panapotokea mapingamizi, na hutokea mara nyingi mahakamani, anaweza katokea mjomba, shangazi, naye anataka aingie kwenye mgao. Ni kazi ya msimamizi wa mirathi kuhakikisha kwamba anaelezea mali za marehemu ni zipi na ziko wapi, na aoneshe uhusiano, kama ni shangazi, uhusiano na marehemu. Lakini mara nyingi sheria inazingatia wale watoto wa marehemu na mke wa marehemu. Sheria imetafsiriwa sasa kwamba hata mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa, kama baba yake au mama yake alimtambulisha kwamba huyu ni mtoto wetu, basi mahakama itazingatia uwepo wa yule mtoto. Napokaribia kukamilisha, kuna sheria pia za mila. Yawezekana kwenu mnafata sana mila. Kwa hiyo sheria za mila zitatumika kama marehemu alipenda sheria za mila zitumike. Tuna makabila mbalimbali, hivyo sheria za mila zinatumika hasa katika mahakama za mwanzo. Mahakama za mwanzo hushughulikia mirathi inayohusiana na sheria za mila. Lakini pia kuna sheria za Kiislamu, sharia. Kwa hiyo sharia itatumika katika kushughulikia mirathi inayohusu marehemu aliyekuwa Muislamu. Si hivyo tu, kuna watu ambao sio Waafrika na wala sio Waislamu. Kwa hiyo sheria inayotumika inaitwa the Indian Succession Act. Kwa hiyo sheria hii inazingatia wale wengine ambao sio Waafrika wala hawafuati sheria za mila, lakini wanaishi Tanzania. Kwa hiyo sheria ya India ya mwaka 1856 inatumika kushughulikia watu wa aina hiyo. Je, wageni wengine ambao hawatawaliwi na sheria za nchi wanashauriwa kuandika mirathi? Hata kama uliandika mirathi ukiwa London, lakini unapokuja hapa Tanzania ni vizuri uandike mirathi. Kwa nini mirathi ni muhimu? Mirathi ni muhimu kwa sababu marehemu anapoondoka hakuna mabishano, kwa sababu marehemu alielekeza mali zake ziende kwa nani. Mwisho kabisa, kuandika mirathi haimaanishi kwamba utakufa kesho, kwa sababu anayechukua roho ya mtu ni Mungu na sisi sio binadamu. Kwa hiyo tunashauriwa tuandike mirathi kuondokana na migogoro mbalimbali ambayo inazikumba jamii mbalimbali katika masuala ya mali za marehemu. Inapokuja swala la mali za marehemu, binadamu hupata uchu wa kutaka kuchuma katika mali za marehemu. Kwa hiyo tunashauriwa tuandike mirathi, na kuandika mirathi si dhambi. Kuandika mirathi si dhambi. Hata Yesu aliandika mirathi kwamba mtakaonifuata mtaurithi ufalme wa wapi? Wa mbinguni. Kwa hiyo ndugu zangu, kesho tutaendelea na somo lingine. Nitazungumzia kuhusu swala la ndoa, nitazungumzia swala la taraka, nitazungumzia swala la watoto na kugawanywa kwa mali katika ndoa, nitazungumzia pia mtu akiwa na michepuko sheria inasemaje. Kwa vile nina muda mchache, basi naomba nifanye hitimisho kwa kuwashukuru sana wale wote mnatuangalia katika mitandao na wale ambao mmekuja hapa kanisani. Basi Mungu awabariki sana. Kesho tutaingia somo la pili ambalo litahusu mambo ya ndoa. Daktari Mitekelo ametupitisha katika mambo ya ndoa, mimi nitazingatia katika swala la sheria ya ndoa, haki za mama. Kwa mfano, mkiwa na kiwanja, sheria inasema kwamba mwanamume hawezi kuuza kile kiwanja au mali bila ruksa ya mkewe. Kwa hiyo kina mama amkeni, sheria ziko wazi zinawalinda pia katika mali ambazo mmechuma pamoja na mme. Kwa kumalizia, niwashukuru sana na niendelee kusema kwamba siku ya mwisho ya tarehe 30 tutazungumzia Biblia na akili mnemba, the Bible and Artificial Intelligence. Baada ya kusema haya, basi niwashukuru sana na niwatakie kila la heri. Mungu awabariki sana.